Somo la pili, somo la kwanza ilikuwa ni Mungu ni nani. Sasa hii la pili ni Mungu ni nani sehemu ya pili. Mungu ni nani sehemu ya pili. Hili ni somo pia ni nzuri sana, najua utalipenda. Naomba tuombe kwa ajili ya hili somo la pili. Bwana Yesu, ninaomba baraka yako juu ya somo hili ambalo tunaenda kujifunza juu ya Mungu ni nani sehemu ya pili. Na Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu mkuu, ukawe pamoja nasi katika kupeleka hii kweli ndani ya mioyo ya watoto wako wanaoenda kuyasikiliza haya. Wengine tunaosikiliza mahali hapa na wengine watakaosikia baadaye katika recording katika mtandao. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kuwepo katika kuwafanya wakujue wewe uliye Mungu wa kweli. Katika jina lako Bwana Yesu tunaomba tukiamini, amen. Hallelujah. Hii ni Mungu ni nani sehemu ya pili. Tulishaona sehemu ya kwanza, tulijifunza zaidi juu ya uthibitisho wa Mungu, tukaona kweli za msingi kuhusu Mungu na tukaona mambo fulani kuhusu Mungu wetu. Lakini sasa tunakuja sehemu ya pili kuhusu Mungu ambayo inaenda kutupa picha nyingine nzuri kuhusu Mungu wetu. Sasa hapa tunaweza kuona tabia au sifa za Mungu. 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 Sifa ya Mungu ya kwanza, Mungu wetu ni wa milele. Hallelujah. Our God is everlasting. Ni wa milele. Mwanzo 1:1. Hiyo tunafahamu. Hapo mwanzo Mungu alikuwepo, aliumba mbingu na nchi, okay? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alafu naomba tuletee Zaburi 90 mstari wa pili. Oh, kabla ya Zaburi, samahani. Isaya 40 mstari wa 28. Isaya 40 mstari wa 28. Isaya 40 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, je, wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu ni Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mungu wetu ni wa milele. Ha? Zaburi 90 mstari wa kwanza, mstari wa pili. Zaburi 90 mstari wa pili. Okay. Kabla hujazaliwa, haijazaliwa milima, wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Milele hata milele. Mungu wetu ni wa milele. Kwa nini ni vizuri kujua kwamba Mungu ni wa milele? What do you benefit? Unapata sifa gani? Unapata faida gani? Yaani kutambua ya kwamba Mungu unayemwamini ni wa milele ni kwamba ni sifa ambayo yeye inakutia fahari kwamba mimi namwegemea Mungu ambaye haishi kesho wala hajaanza jana. Ha? Ninamwegemea Mungu ambaye alikuwepo na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo nina kila sababu ya kulinga kwamba nimeegemea Mungu mwenye uweza mkubwa ambaye ni wa milele. And his end is not ending tomorrow. He has been and he will be. Kwa hiyo ni fahari yangu, ni fahari yako. Kwa hiyo tunapompeleka huyu Mungu kwa watu ni kwamba tunampeleka Mungu ambaye ni wa milele. Ha? He is everlasting. Ndio sifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Ha?
Unajua watu wanapenda kuwa associated na sifa kubwa. Sasa lazima ujue sifa kubwa za Mungu wetu. Ha? Sifa kubwa za Mungu wetu ni wa milele. Ha? Watu wanapenda kujiassociate na viongozi wenye nguvu. Sasa kwa Mungu wetu yeye ni viwango vingi, kwamba yeye ni wa milele. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99. 99 ni miaka mingapi? Ha? Okay. Kuna yule mbunge alikuwa anatumia sana hizo kenda kenda kwenye speech zake. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, enenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni Mungu Mwenyezi. Sasa kwenye Kiingereza, hebu niwekee version ya Kiingereza hilo andiko. Na kitu nataka nifafanue hapo. Okay, that's great. Anasema, and when Abraham was 99 years old, the Lord appeared to Abraham and said unto him, Sasa hapa maneno haya anayosema sasa, hayo ndio ambayo nataka tu yatupe ujumbe kamili. I am the Almighty God. The Almighty God maana yake the all powerful God. Mimi ni Mungu Mwenyezi. Sasa Kiswahili ndio nilisema kwamba kinapoza kidogo. Mimi ni Mungu Mwenyezi. Yaani ni tofauti na kusema mimi ni Mungu mwenye nguvu. I'm the Almighty God. Mighty. Mighty maana yake yani nguvu. Mimi ni Mungu mwenye nguvu. Tembea mbele zangu kwa uaminifu. Walk before me perfect. Hii ni sifa ya Mungu wetu, kwamba yeye ni mwenye, yani tunamwabudu Mungu ambaye sio hohehahe, ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza. Na ndio Mungu wako. He is the Almighty God. Kutoka 6 mstari wa 3. Kutoka 6 mstari wa 3. Kutoka 6 mstari wa 3. Aha. Nami nilimtokea Abrahamu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kama Mungu Mwenyezi. Sasa neno Mungu Mwenyezi kwa Kiingereza ndio Mungu mwenye nguvu. Sawa? Mwenyezi. Sasa Kiswahili nadhani walikosa maneno eh? Yaani inapoa sana. Hebu weka Kiingereza huo mstari. Hello? Unaona hapo sasa? And I appeared to Abraham and Isaac and unto Jacob by the name of God Almighty. But my name Jehovah was not known to them. Sasa hiyo ni somo jingine. Kwa nini Jehova hakujulikana kwao? Sasa hii ndi sifa ya Mungu wetu kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. He is the omnipotent God, mwenye nguvu. Ni vizuri, ni sifa, ni baraka kwangu kujua kwamba mimi ninamwamini Mungu mwenye nguvu. Mimi ninamwamini Mungu mwenye nguvu. Sasa unapojua sifa za Ni kama vile ukiwa unafanya kazi kwenye kampuni fulani, ukishajua sifa njema za hiyo kampuni zinakufanya ujivune. Mimi nafanya kazi kwa Vodacom bwana. Sio ni ile kampuni kubwa sana ile. Sasa sifa za Mungu wetu ni muhimu sana kwako kuzijua kwamba huyu ni Mungu mwenye nguvu. He is the all powerful God. Hakuna nguvu zaidi yake. Hakuna uweza mwingine zaidi yake. He is a super being with a massive power. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, Zaburi 139 mstari wa 7 mpaka wa 10. Zaburi 139 mstari wa 7 mpaka wa 10. Zaburi 139 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kulia utanishika.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sifa nyingine ya Mungu wetu, ya kwamba yeye yuko kila mahali. Hii ndio yani ni raha. Yaani hakuna mahali ambapo nitajisikia ukiwa. Niko wapi? Mungu wangu yuko pale. Haleluya. Niwe kwenye msitu katikati, my God is there. Hakuna mahali ni yani kokote, kwenye ndege juu, isi maparachuti ya wapi, wewe wapi, kwenye msitu Amazon wapi kule, yani my God is there. Mungu wangu yuko kila mahali. Ni sifa yake. Na ni moja ya sifa ambazo shetani hana. He's not everywhere, though he travels very fast. Lakini Mungu wetu yuko kila mahali. Sasa unapokuwa umemuelewa, unapokuwa umemfanya rafiki yako, unapokuwa umemfanya baba yako, yani ni kwamba unafurahia kwamba popote pale nilipo baba yangu yupo. Yani yupo. Niko nasikiliza ushuhuda fulani, binti fulani, I think I told you sometimes. Alitekwa kule Nigeria huko, kuna a lot of abduction, watu wanatekwa sana na wale Waislamu siasa kali, Boko Haram na nini. Sasa akatekwa na majamaa, akatekwa na majamaa. Wakampeleka msituni, wanataka kumuua, wanamwambia sasa, wanaanza kumpa nani za kinani, imani za kwao, atamke maneno ambayo ni ya kumkana Mungu wake. Alipokataa, sema sasa kaa hapo, sasa we are going to shoot you. Sema basi nipeni tu muda, ngoja nimwombe Mungu wangu. Akaanza kuomba, akaomba, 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 alafu akaanza kaimba kawimbo. Alipofungua macho, she was not there. Akajikuta yuko kwenye highway, kwenye roadblock ya kambi ya jeshi. Manake alibebwa na Roho Mtakatifu. Wakati anaomba pale, Roho Mtakatifu alimbeba, akaachwa mahali salama kwenye lango la jeshi. Kwa sababu our God is everywhere. Mungu wetu yuko kila sehemu, na yuko akiamua kujidhihirisha, hakuna mamlaka inaweza ikamzuia. Anaweza akatenda muujiza wowote. Shida ni kwamba sisi tunaenda na ufahamu wa kibinadamu. Ni muhimu sana tuelewe sifa za Mungu wetu kwamba yeye yuko kila sehemu, Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni wa milele. Sasa utakapokuja kwenye sifa nyingine kwamba anakupenda, that's another level. Sasa huyo mwenye nguvu anakupenda. Wow. So you don't need to be scared. Kwa hiyo yuko kila mahali. Huna sababu ya kuogopa, ya kujisikia lonely. Nilikuwa peke yangu. Wewe unajua maandiko? Ha? Ha? The God you believe, the God you worship, Mungu unayemwabudu, Mungu huyu, Mungu wa kweli, Mungu tuliye naye yuko kila mahali. Anakusubiri tu umpe nafasi. Give me a chance. I want to show off. Nataka hao watu wajue kwamba niko na wewe. Mpe nafasi. Haleluya. Haya, sifa nyingine. Hiyo ya ngapi? Tunaenda ya 4. Malaki 3:6. Malaki 3:6.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Okay, asante sana. Alafu Zaburi 102 mstari wa 26 na 27. Zaburi 102 mstari wa 26 na 27.
Hizi zitaharibika, bali wewe utadumu. Naam, hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika.
Mstari unafuata.
Lakini wewe uyeye yule, na miaka yako haina mwisho.
Haleluya. Mungu wetu habadiliki. Is immutable. Mungu wetu habadiliki. Kama habadiliki, anastahili kuaminiwa katika maneno yake. Kwa sababu habadiliki, yani alivyosema ndivyo atakavyokuwa, ndivyo alivyo. Sio kigeugeu, sio nenda mbele nenda nyuma. Yuko vile alivyo, vile alivyo jana, yuko vile leo. Alivyoahidi ndivyo alivyo. Hiyo ni sifa ambayo inatupa nguvu katika kumtumaini na kuziamini ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sifa nyingine. Okay, hiyo ni ngapi? Ya 5. Zaburi 147 mstari wa 5. Zaburi 147 mstari wa 5.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka.
Akili zake hazina mpaka. Our God is all knowing, anafahamu yote. Hapa ndipo another level. Ibilisi hana hii. Ibilisi anajua unapoongea unampa siri. Kesho naenda Dar es Salaam. Aha, unaenda Dar es Salaam, basi tutakutana kule njiani. Sometimes keep secret. Sasa lakini Mungu wetu anafahamu yote. Sasa hii sifa ndio watu wengine huwa wanamuogopa Mungu. Yaani ananijua akija mtu anasema yeye ni nabii wa Bwana. Huyu ananiona kila. Mungu wetu ni ana hekima, yani ni mwadilifu katika uungu wake, yani hata kudhalilisha. He's caring. Bwana asifiwe. Anafahamu yote. Sasa hii Mungu wetu kufahamu yote inatufaidia nini? Inakufaidia nini?
Faida ya kujua kwamba Mungu wetu anajua yote ni kwamba ninapoenda kwake, kama ninaomba, ninaomba bila woga, kwa sababu hakuna nacho ambacho hakijui, lakini ninaongea kwa uhuru. Mungu tena unanijua wewe, tena ujinga wangu wote unaujua, udhaifu wangu wote unaujua. Talk freely to God. Usijifanye kuficha ficha, anajua kila kitu. Jieleze. Ndio maana wakati mwingine ufanye maombi ambapo hakikisha hakuna mtu, maana hapo unaongea na baba yako mambo ya siri. Hapo ndipo inakuja faida ya kunena kwa lugha. That's why you have to seek the Holy Spirit so that you can pray in tongue. Kwa sababu ukiomba kwa lugha, Roho anakuombea mambo yako ya siri na mengine ambayo wewe huyajui, lakini yeye anajua. Lakini unapoomba kwa akili mbele za Mungu, usiombe kwa kujaribu kujingatangata maneno. Nothing he don't know. Hakuna asichokijua. Anakujua wewe kuliko unavyojijua wewe. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri sana, utaenjoy sana utakapomfanya Mungu awe rafiki, awe baba yako mpendwa. Some of us, we had a problem kwa sababu we miss to have a loving daddy. Sawa. Sasa God can compensate that to you. Kwa hiyo idai hiyo kwa huyu ukielewa sifa za Mungu huyu, Mungu wetu, Mungu huyu mkuu, Mungu wa kweli, ambaye tunapoandika jina lake kama baba yako, tunaandika na capital B. Your daddy is a small b. Eh? Yeye ni capital B. Eh? All others is a small b. Baba yetu uliye mbinguni, capital B. Kwa hiyo yeye anafahamu yote kuhusu wewe. Unaweza ukaenda pale ukasoma pale tuliposoma juzi juu ya wakati Yakobo alipokuwa amelala kwenye mto wa jiwe. Ha? Kwenye ndoto Mungu akaongea naye. Akamwambiaje? Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka, na niko na wewe, na mahali hapo ulipolala nitakurudisha, na kule uendako nitaenda na wewe, na nitakulinda. Sasa hapo Mungu alijifunua kwa Yakobo na kumuonyesha ya kwamba ninakujua yote. I know that you cheated to get the firstborn right. Najua na nitaishughulikia huko mbele ya safari. Eh? Najua jinsi ambavyo mama yako amekuaga. Amekupa mkate na nini na nini na mafuta na ambayo yataishia hapo njiani baadaye. Eh? Lakini mimi nitakulinda njia nzima. Nitaenda na wewe na nitakurudisha. Eh? Kwa hiyo Mungu wetu ni all knowing, anajua yote. Itumie hiyo nafasi kwamba tuna Mungu ambaye anajua yote. Eh? Hii ni hazina kubwa kujua huyu Mungu anajua yote. Wale ambao wanaabudu yule Mungu wa kweli ambaye ni wa uongo hawana hizo sifa. Hawajui sifa, hawana hizo sifa. Kitu wanachojua tu ni kwamba atakapochukia atawaua. Yeah. They know it. Atakapochukia atawafanya nini? Lakini sisi Mungu wetu ni wa upendo, ana mpango mzuri. Let's go to the another, hebu tuende kwenye sifa nyingine. Okay. Isaya 6 mstari wa 3. Isaya 6 mstari wa 3. Isaya 6 mstari wa 3.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Amen. Zaburi 99 mstari wa 9. Zaburi 99 mstari wa 9.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu, maana Bwana Mungu wetu ni mtakatifu.
Sifa nyingine ya Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Hizi ni za muhimu sana kuzielewa kwa sababu ni features zake ambazo ni unchangeable. Tunachopaswa sisi ni kutembea kama katika vile alivyo. Yeye ni mtakatifu, kwa hiyo lazima tutambue kwamba yeye ni mtakatifu na ametuitia na sisi tuwe watakatifu. Kwa hiyo tutafute jinsi ambavyo ametengeneza njia ya kutufanya tuwe watakatifu. You know how loving he is. He is holy and he has made the process how we can be holy. Eh? Kwa damu ya mwanakondoo, kwa neno. Eh? Kwa hiyo yeye ni mtakatifu, ni sifa yake. Hawezi kubadilika kuwa si mtakatifu, yuko vile ni mtakatifu. Yaani hizi ni zile sifa zake ambazo ni unchangeable. Yeye ni mtakatifu na anabaki kuwa mtakatifu. Kwa sisi ndio tuna kazi ya kutafuta huo utakatifu. Kwa sababu ya utakatifu wake ndio maana Adamu alifukuzwa kwa sababu ya utakatifu wake kutoka kwenye sehemu takatifu. Haya, sifa nyingine ya Mungu wetu, Deuteronomy 32 verse 4. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati, eh? Kumbukumbu la Torati.
Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Mungu wetu ni mwenye haki. He is a righteous and just God. Kwa sababu ya sifa yake hii, hakuna mtu ataingia mbinguni kwa rushwa. Yaani, there is no bribe to go to heaven. Men can do any bribe to go anywhere, but not to go to heaven. Kwa sababu ya sifa, character ya Mungu wetu, haki, na kiti chake cha enzi misingi yake ni ya haki. Sasa kwa sababu ya haki yake, yani Mungu amekuwa wa haki hata kwa shetani. Yani amesimamia haki katika kutukomboa ili shetani asije akanyosha kibao, Mr. God, hapo haki haijatendeka. Alihakikisha dhabihu kamilifu ya kumkomboa mwanadamu imelipwa. Hebu tupeleke pale nani, Wakolosai 2 mstari wa 14. Wakolosai 2 mstari wa 14. Tusomee.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Kwa hiyo kulikuwa na hati ya mashtaka iliyokuwa inamshtaki mwanadamu. Sasa ilibidi dhabihu kamili ilipwe kuitosheleza hiyo hati ya mashtaka. Gharama sahihi ilipwe kwa ajili ya hiyo hati mashtaka.
Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo ilibidi haki ya ukombozi ikamilike. Huko nyuma kabla Yesu hajaja kulikuwa na dhabihu za wanyama zinafanyika, lakini hazikutimiliza ile dhabihu inayostahili kwenye hiyo hati ya mashtaka. Pale Adamu alipotenda dhambi, wanadamu tukahukumiwa, na shetani alikuwa anailinda hiyo hati ya mashtaka. Wewe Mungu unasema utawakomboa, hii hati itaondolewaje? Kwa hiyo ilibidi Mungu atoe dhabihu iliyo kamilifu isiyo na mawaa ili atuletee ukombozi na kuifuta ile hati ya mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Hati ya mashtaka imefutwa kwa dhabihu kamilifu ambayo there is no question. Shetani, ndio maana tunapotaja kwa jina la Yesu, shetani anatetemeka kwa sababu dhabihu sahihi ililipwa ya kuifuta hati ya mashtaka. On our behalf he died for us. On your behalf he died for you. Haya, sifa ya mwisho ya Mungu wetu, Yohana wa kwanza 4:8. 4:8.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Mstari wa 16.
Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake.
Naye asema naye akaaye katika pendo hukaa ndani yake. Tukitembea katika upendo wa Mungu na Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni upendo. Upendo wa Mungu ndio ulimlazimisha amtoe, amwachilie Kristo kwa ajili ya kuja kulipa dhabihu. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. God is love. Kwa hiyo karakta za Mungu, sifa, tabia, asili za Mungu wetu alivyo ni kwamba zimefanya kazi katika kila level. Mungu anakamilika katika hizi sifa zake. Yeye ni mwenye haki, yeye yuko kila mahali, yeye habadiliki, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni wa milele, yeye ni mtakatifu na yeye ni wa upendo. His love. Yaani upendo wake ndio unatufanya hata ugafirike namna gani, ukikumbuka upendo wa Mungu, just go back to God. Pasiwe na kitu cha kuzuia kumwendea huyu Mungu, kwa sababu yeye ni wa upendo, ni wa upendo. Upendo wake umemvuta kumtafuta mwanadamu. Tuligafirika tukapotea huko, lakini upendo wako ukamvuta kututafuta mpaka akalipa gharama kubwa, dhabihu kubwa ya kutukomboa. Sasa na sisi turespondi katika upendo wake ili akae ndani wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirespondi katika upendo wake, basi yeye atakaa ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutatoa shukrani gani kwa Mungu wetu kwa haya yote aliyotutendea? Yohana 4 mstari wa 24. Yohana 4 mstari wa 24.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, wamwabudu wapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo shukrani zetu, furaha yetu katika kujua ukweli wa sifa za Mungu wetu huu ni kwamba Tuitikie kwa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Katika roho na kweli, katika roho kwa kumwamini katika imani, katika roho kwa kumwendea kwa imani sawasawa na neno lake, kwa kuliamini neno lake. Kweli ndiyo neno lake. Roho kwamba yeye ni roho na ametupa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu wake ametuachia baada ya Yesu kuondoka, akatuachia Roho Mtakatifu, na ndiye anayetusaidia kutufanya tumjue Mungu, tuwe karibu na Mungu. Kwa hiyo sasa tuna shukrani zetu kwa Mungu wetu. Baada ya kuelewa haya, sisi tuitikie kwa kumwabudu katika roho na kweli. Tumwabudu katika roho na kweli, tujae roho, tujae neno. We make him happy, na atajiachilia akae pamoja nasi. Hallelujah. And we do what? Wakorinto wa kwanza 10 mstari 31. Wakorinto wa kwanza 10:31.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah. Basi mlapo, mnywapo. It's good to eat. We are here for food. Yes, we are here for food. Yeah. So, kwa hiyo mlapo, mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Sasa hapa hili neno is a great guidance to your life. Ni mwongozo mkubwa sana wa maisha yako. Chochote unachofanya, je, kinampa Mungu utukufu? That should be your guide. What am I doing now? Is it giving glory or it is disgracing God? If it kama inamdisgrace Mungu, achana na hiyo kitu. Think of whatever you are doing, God is glorified. Fikiria chochote unachofanya, Mungu anatukuzwa. Hazina ya maisha yetu ndani ya Mungu ni kubwa sana. It has costed God. Imemgharimu Mungu sana kutufikisha hapa tulipo, kwenye ibada kama hii, kwenye fellowship kama hii. Imemgharimu Mungu maisha ya Kristo, ambayo ilikuwa process ndefu sana, kuanzia pale kwenye Mwanzo 3:15, wakati anguko limetokea, Mungu akaahidi kwa uzao wa mwanamke nitamkomboa mwanadamu. Lakini process imeanza muda mrefu, safari ilikuwa ndefu, kuanzia pale Mwanzo 12 akamwita Ibrahimu kutoka kwa watu wake, toka kwa watu wako, toka kwa ndugu zako, toka kwa familia yako, come, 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 come out, come out. Safari ikaanza, akitengeneza tu mahali atakapotokea Masihi. Miaka mingi imepita mpaka imefika pale Yesu anazaliwa. Ilikuwa ni hatua ya utukufu sana, kwamba imefika pale Masihi amezaliwa. Ndio maana yule mama alikuwa katika maombi ya muda mrefu, alikuwa mjane kwa miaka sijui 80, akaongojea wokovu. Alikuwa ameahidiwa na Mungu kwamba kabla ya kuiona mauti atamwona Masihi. Kwa hiyo alipozaliwa Masihi akaambiwa sasa Masihi amezaliwa, akaenda kumwona. Sema basi umjali, mpe basi kupumzika mtumishi wako. I have seen the Messiah. I have seen the Messiah. God waited. Mungu alisubiri, Mungu alifanya, ilikuwa safari ndefu. Yaani tukielewa how much it costed God to save us, to bring salvation, tutauheshimu wokovu, tutaulinda wokovu, tutabeba thamani ya wokovu in whatever we are doing. Chochote mfanyacho fanyeni kwa utukufu wa Let God be glorified in whatever you are doing. And that's the meaning of life. Maana ya maisha ni kuishi na kila nifanyacho, kila ufanyacho kimtukuze Bwana. Hiyo ndiyo inatakiwa commitment yetu, kwamba kila ninachofanya Mungu atukuzwe na ufurahie. Your joy is to do things that glorify God. Furaha yako, raha yako iwe kufanya mambo yanayomfanya Mungu atukuzwe. Na tukiweka msingi hivyo, tutayaona matendo, tutaishi wokovu kwa kuenjoy. Mimi sitaki wale ile mechanical life ya wokovu. Unaishi kama umefungiwa mnyororo, kama unalazimishwa, kama uko keko. Hapana. Maisha ya wokovu ni matamu. You are supposed to enjoy. Takiwa tufurahie. Enjoy salvation, enjoy Christianity, enjoy being a Christian. Kwa sababu Bwana ameamua kutupa raha. Ameamua kukupa raha. Na hiyo raha uipokee na uifurahie. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako tumshukuru Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa yale yote ambayo umenena nasi siku ya leo. Asante kwa nguvu ya kazi ya msalaba. Asante kwa haya ambayo tumejifunza. Asante kwa sifa ambazo tumeziona za Mungu wetu. Tumeona jinsi ambavyo yeye ni wa milele, tumeona jinsi ambavyo yeye ni mwenye nguvu, tumeona jinsi ambavyo yeye ni mtakatifu, yeye habadiliki, yeye yuko kila mahali, yeye anafahamu yote, yeye ni mwenye haki, yeye ni mtakatifu, yeye ni Mungu wa upendo. Bwana, achilia huo upendo ndani ya maisha yetu Bwana. Tukazame na kukua katika huo upendo, ili wewe pekee ukapate kuinuliwa katika maisha yetu, na tukawe sababu ya kuwafanya wengine walio karibu nasi wakapate kukujua wewe Bwana uliye Mungu wa kweli. Baba, tunalibariki jina lako, tunakuadhimisha na kukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu zako zionekane katika maisha ya kila mmoja wetu. Bwana, nguvu yako ionekane juu ya maisha ya kila mmoja aliyesikia maneno haya, aliyesikia mafundisho haya. Ndani ya binti huyu, ndani ya kijana huyu, nguvu zako Bwana ukatupe neema ya kufurahia mahusiano kati yetu na wewe, maisha ya wokovu, maisha ya kukupenda. It should not be a struggle, not mechanical, but an enjoyable life. Asante Bwana kwa sababu utatenda zaidi ya hayo, na ulinzi wako katika njia ya maisha haya utakuwa juu ya kila mmoja wetu. Tutajisalimisha mikononi mwako katika jina lako Bwana Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Hallelujah, hallelujah. Good clap offering to Jesus.